Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Ndugu zangu, kwanza nishukuru kwa kupata fursa ya kuweza kuzungumza machache, maana kama tunavyoona na kama tunavyojua ni kwamba tuko katika kituo hichi. Hichi kituo ni sehemu ambapo tumefata maarifa, kama alivyotangulia kusema msemaji aliyetangulia, kwamba uchache wa elimu ambao wengi tuliokuwa nao umepelekea leo Uislamu kutukanwa na kuonekana kwamba ni dini ya watu wa hovyo. Kwa sababu kama alivyogusia mambo mengi hata kwenye mitandao, kuna mtu anataka kurupuka akazungumza kitu ambacho hata ukikifuatilia inakuwa mtihani. Nafikiri mnakumbuka hata mjadala mkubwa kwenye mitandao kuhusu majini yanafaa kuyatumia au hayafai. Mjadala huu ulikuwa mkubwa sana katika mitandao na watu wakalumbana kweli kweli. Lakini yote haya ni kwamba ni sisi kutokujua kwamba hapa nizungumze nini na kwa wakati gani. Kuna kitu kingine huwezi kuzungumza hata kama kinafaa kuzungumza. Huwezi kuja mbele za watu ukazungumza unavyolala na mkeo nyumbani kwako. Japo kitendo unachofanya ni cha halali nyumbani kwako, lakini huwezi kuja kwenye jukwaa, bwana mimi mke wangu kadha kadha, watasema sheikh kachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yapo lakini hayasemwi mbele za watu, kwa watu wenye elimu. Sasa mimi hapa nitazungumza machache kwa sababu kama alivyosema ustadhi, tunachangia, tunapeana mawazo kwamba hichi ni kituo cha elimu. Na mimi nazungumza kwa uchache tu umuhimu wa elimu katika zama hizi za sayansi na teknolojia ambapo tunaishi hivi sasa. Kwamba huu ulimwengu tunapouzungumza hivi sasa tuko mbali kweli kweli, yaani dunia imefika sehemu mbali sana kielimu na kwa kila kitu. Yaani sasa hivi wanafanya majaribio ndege, baadaye miaka inayokuja kutakuwa ndege hakuna rubani anaendesha ndege. Ndege zitakwenda bila rubani. Wanasema kufikia mwaka 2030 kutakuja magari ambayo hayana dereva. Yaani unaingia kwenye kompyuta yako na seti, kama unakaa Chamazi, Magengeni au unakaa Gongo la Mboto, una seti katika pale kwenye mtandao. Kama una anwani ya makazi, gari linaelewa, linaenda linafika pale. Kwa sababu kuna kitu wanaita artificial technology, yani akili bandia. Sasa wenzetu washafikia huko kwamba miaka 30 ijayo mtu anaweza kwenda pale gerezani akapanda gari ya mwendokasi, dereva hakuna. Au ndege, mtu anapanda anakwenda Maka, hakuna dereva. Sisi tumekaa hapa Tanzania tunalumbana kutingisha kidole na kutotingisha kidole katika swala. Je, inafaa? Ina maana tumeachwa, tuko nyuma kweli kweli. Kwa hiyo tulitakiwa sisi maktaba kama hii mfano ambayo imewekwa hapa, ilitakiwa sisi watu wajae kweli kweli hapa, kwa sababu hapa kuna elimu. Mimi nafikiri niliwahi kwenda sehemu moja Nairobi, katika msikiti unaitwa Jamia Mosque, kuna maktaba. Ukifika watu wamejaa mpaka sehemu ya kukaa hakuna, kwa sababu ile nchi watu wana utamaduni wa kusoma. Lakini Tanzania shekhe, ukitaka ujue mtihani, weka sehemu vitabu, waambie watu waje wasome. Lakini ukitaka kujua, sema tu bwana kutakuwa na ubwabwa, weka matangazo Kariakoo, Mbagala, kwamba jamani kutakuwa na shughuli, lakini shughuli yenyewe biriani itakuwepo, watu watajaa sana. Sasa swali la kujiuliza, hivi ubwabwa na elimu kipi bora? Kwani Mtume alivyobanwa na Jibrili kule Jabali Hira, kulikuwa kuna ubwabwa kule? Alipewa ubwabwa au tende? Kitu cha kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, alipewa elimu. Habari ya tende ya kuzungumzwa pale.
Wala biriani ya kutajwa, wala mapeasi, wala juisi ya tende, mukawiyati sijui hakuna. Sasa ndugu zangu, hivi vikao vya elimu vimefanya kwa kuvipuuza sisi Waislamu tumekuwa madhalili leo duniani. Labda mimi niulize swali tu, hivi wale wa Palestina wanauawa na Wayahudi, Myahudi anachoringia hasa ni kitu gani mpaka leo? Maana Wayahudi wanasema katika ulimwengu wako labda takriban kama ni wengi labda milioni 24 duniani, hawazidi zaidi ya hapo. Maana wanasema hata takwimu zao huwa hazisemwi, pengine labda ni siri. Lakini kinachomfanya Myahudi ajiamini kupita kiasi ni kitu gani? Kwamba leo anaweza kuua watu 40,000 na nchi zote zilizomzunguka. Saudi Arabia ina watu milioni 40, Uturuki ina watu karibia milioni 90, Irani ambaye ndio kidogo wanapambana labda ina watu karibia milioni 80, ukienda Misri na watu milioni 100 na zaidi. Waislamu wote dunia nzima bilioni 2. Sasa leo watu bilioni 2 kweli tushindwe na watu milioni 24? Hivi huoni tuna matatizo makubwa? Na wanafanya kwa ujeuri, wanasema sisi tunashinda. Na ushindi wenyewe ni kwenda kuua wanawake na watoto na kubomoa nyumba na kuzuia kila kitu kinachoingia mle. Ulimwengu wa Kiislamu umekaa kimya kwa sababu tu yule Myahudi ana ndege za kisasa, ana mifumo ya ulinzi ya kisasa aliopewa na wazungu, hata kama anatengeneza yeye mwenyewe, lakini haya yote ni matunda ya nini? Ya elimu. Kwamba wenzetu waliwekeza katika elimu, walisoma, wakasomesha watu, wakawaandaa. Sasa sisi leo Waislamu tumewekeza kwenye mipira. Mtoto wetu mdogo leo anataja wachezaji wa Simba na Yanga wote kwa kichwa. Mimi nimeona, ingia kwenye mitandao utaona jinsi watoto wadogo wanachambua leo wachezaji. Lakini mtajie shekhe amezungumza hapa, sijui Imamu Sadiq na wengine wakina Shafi, hawajui. Na ukitaka kulijua hilo, angalia madrasa zetu zilivyo. Madrasa mimi kwa sababu ni sehemu ya elimu, nilikuwa nazungumzia jinsi watu wanavyodharau elimu. Madarasa mwalimu anaweza akaweka ada ndogo tu ya shilingi 3,000 kwa mwezi, ima shilingi 5,000. Maana kwenye mazingira ninayoishi mimi ada ya shilingi 10,000, 5,000, 3,000. Lakini mwambie mzazi alipie mtoto ada ya shilingi 3,000. Uone tunavyodharau elimu. Inafika mwisho wa mwezi, maustadhi mko hapa mnafundisha, mnajua, mwambie ada ya shilingi 5,000, uone kama watu wanalipa, hawataki. Na shehe ametoa mfano mzuri sana, watu wanahoji, hivi dini inauzwa? Shekhe anataka shilingi 5,000, anataka shilingi 10,000. Shekhe, Uislamu unauzwa hivi sasa. Uislamu umekuwa biashara. Yule si mwalimu, yule anapiga pesa. Sasa huyu shehe anaishije? Lakini mazingira yametengenezwa ionekane kwamba leo Uislamu usitekelezeke, ni makusudi kabisa. Lakini angalia kinyume chake, watoto wakienda mashuleni leo, mtoto anapewa uniform nzuri, anapewa begi na gari, school bus ya kwenda shule. Na kwa mwaka milioni 2 inalipwa kwa sababu ya mtoto akasome apate elimu nzuri ya dunia. Akishapata elimu nzuri, mzazi anayakini kabisa kwamba akipata mshahara kuanzia milioni 2 nitanufaika. Lakini angalia leo elimu ya Kiislamu leo, kwa nini haipewi thamani? Kwa sababu watu hawana uhakika, hawaamini. Yani kwa lugha nyingine, ile aya Mungu asema alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini ghaibu, wa yukimuna sala, na wanaswali, wa mimma razaqnahum yunfikuna. Watu hawapo katika mpango. Yani kwa kifupi tuseme tumefeli sehemu kubwa sana. Na mimi nina mashaka kwa sababu sijui kama ni hapa Tanzania peke yake wenye mtihani huo. Nimeona hata kule nchi zingine za Kiislamu kama Saudi Arabia sasa hivi mifumo ya Kiislamu inaanza kuondolewa. Yaani sasa hivi Mpira sasa umekuwa kipaumbele katika nchi za Kiislamu, sio elimu. Mipira kipaumbele, makasino yanajengwa, madanguro yanajengwa. Yaani Waislamu sasa wanakwenda kwenye ujahilia moja kwa moja, sio kwenye elimu. Shekhe, elimu ya dini haitakiwi. Na ukitaka kulijua wewe shekhe, nitoe mfano. Wewe umesoma darasa la 7 tuseme Tanzania hapa. Umesoma darasa la 7, Mungu akujalie ukasoma elimu ya dini mpaka ukawa na degree ya Kiislamu tuseme. Labda una degree 2. Lakini mtu akikuuliza shehe umesoma kiasi gani? Hata kumwambia shekhe mimi nimesomea degree ya dini, haamini kwamba hiyo ni elimu. Sio, umeelewa vizuri? Yaani hata Muislamu hakuamini, na kama atakupa kazi labda ya dua na kuvunja nazi. Shekhe, mimi bwana mke wangu ametoka 40. Sasa njoo umfanyie dua, ndio anakuona unastahiki hilo wewe kama shehe wa Tanzania kwenda kuogesha mke wa mtu baada ya 40. Yaani anaona elimu yako wewe hiyo haina thamani. Na ndio maana leo maktaba hapa imefunguliwa, watu waje wachukue elimu, wasome, vitabu vipo, lakini kutakuwa na maswali mengi kweli kweli. Sasa hiyo maktaba shekhe inakuwaje? Mimi nikija pale nikishasoma naweza nikazimwa vitabu, au hiyo maktaba nikishakuja nikasoma pale nafasi za kwenda kusoma nje zipo? Unajua lengo lake nini? Akaenda nje apate hela. Ehe. Na hilo halikatazwi kama umeenda kusoma au baadaye ikikutokea channel unakupiga sawa, haina shida. Lakini sasa tusiwe na lengo la moja kwa moja kwamba mimi nipate tu. Ndio maana nikasema hapa ingekuwa labda kuna jambo la kuwavutia vutia watu, watu wangejaa. Lakini kwa sababu elimu ni kitu muhimu, na ndio maana hata asali yenyewe ili uipate kwanza, ukienda vibaya nyuki wanakung'ata. Na elimu ya Kiislamu si nyepesi, ndio maana Mtume naye alikumbana na mitihani. Kwa hivyo ndugu zangu, si tumekuja kutafuta elimu hapa, tumekuja kusoma, tumekuja katika semina hizi, na kila Ijumaa tumejichagulia kwamba ni siku ya kuja kufanya mtwala, yani kujikumbusha, na vitabu vipo. Hawa ambao wametuwekea vitabu shekhe, wanatafuta pepo. Wanatafuta pepo kwa sababu tena hawajabagua. Kuna vitabu hapa ukija vya kama sisi wa Sunna wal Jamaa vipo vitabu vya Kishia vipo, na hulazimishi kwamba lazima kuja some kitabu fulani. Lakini kama alivyosema ustadhi, kwa sababu sumu ishapandikizwa, mtu mwingine tu akija akiona ni maktaba ya nani ile ya Shia, mimi siendi pale. Sasa lakini uliza mfano, chuo kikuu cha Dar es Salaam kaanzisha nani? Kaanzisha Mwalimu Nyerere na Wamarekani, anakwenda pale na pesa analipa, na anafundishwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani wala hoji. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini hapa ambapo kuna vitabu vya dini na kuna uhuru wa kuja kusoma wala hupangiwi, bado mtu anakuwa na maswali ya sumu ambayo kashapandikizwa pale, wako bwana watu fulani, mimi siwezi kwenda pale. Tukiwa na dini hiyo tutafeli, kwa sababu, na ndio maana ndugu zangu, labda kwa kumalizia niseme, hata baadhi ya watu nimeona leo katika nchi mbalimbali mitazamo hiyo wameanza kuiondoa. Nimeona leo hata zile propaganda sasa zinakufa. Nimeona watu kama Wairani sasa hivi wanawasaidia wale wa Palestina, tuseme kwa mfano, kwa kuwapa teknolojia na elimu ya kuweza hata kujihami wanaposhambuliwa na wale Mayahudi. Anayetoa teknolojia ile ni Wairani, wanawapa elimu zile. Lakini wa Palestina 90% ni Masuni. Unafahamu? Wanawasaidia wale wa Palestina waweze kupambana na hali zao, maana wanapambana na hali zao. Sasa hili linamaanisha nini? Kwamba wale wenzetu sasa washatoka katika ule umimi, yani wale wa Irani washatoka katika ule umimi, sasa hivi wanakuja katika kufanyaje? Kujenga umoja wa nini? Wa Kiislamu.
Lakini nataka nikwambie leo tunaambiwa Saudi Arabia, ukizungumzia swala la Palestina au ndugu yangu fulana hiyo uliovaa hapo leo ambayo inasema mapambano, ukivaa Saudi Arabia unakamatwa. Hutakiwi kuwazungumzia Palestina wala haki zao. Na hao wale wa Palestina ni masuni na Saudi Arabia pia ni Suni. Alafu wanazuia wewe, yani wale watu wasipate msaada wa aina yote. Achilia wale wa Misri ni jirani zao pale. Wamefunga boda, hakuna kinachoingia wala kutoka. Kile kivuko cha Rafa ukiingia ni Misri, wamefunga boda, wameweka jeshi pale, hakuna kuwasaidia wa Palestina. Ni masuni wenzao wale. Yule ambaye leo watu wanaaminishwa ni kafiri duniani ndio leo anasaidia Palestina wajikomboe. Umeona athari ya propaganda ilivyokuwa kubwa duniani leo. Maana leo ukisema Shia utaambiwa kafiri huyo. Ukafiri wake nini? Shahada tatu. Mimi mwenyewe sio Shia, lakini hao tunaoaminishwa kwamba wao ni makafiri. Mbona Saudi Arabia watu wanaenda kuhiji? Inakuwaje serikali ya Saudi Arabia iruhusu makafiri wakafanya hija pale? Na visa wanatoa kwa makafiri wakahiji. Wewe unaelewa vizuri hapo. Basi watoe na kwa Wakristo basi. Mkristo akiwa mlokole basi naye apewe visa aende Maka. Maana Wamarekani si ndio marafiki zao? Yaani Masaudia, Amerika ni marafiki zao. Atoe visa kwenye Netanyahu aende akahiji. Atoe visa kwa Biden aende akahiji, si kafiri kama yule mwingine. Atoe visa kwa Donald Trump akahiji, uone mgogoro katika Uislamu. Shekhe, sasa leo Trump akienda kuhiji, shehe, vita yake itakavyokuwa kubwa pale si ya kawaida. Lakini mbona leo wanaenda pale na wamenyamaza kimya? Huku tunadanganywa, si tunaaminishwa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni zama za elimu kama alivyosema Sheikh. Unaweza kuonyeshwa klipu, umeona Sheikh hapo. Lakini hakuna kitu kigumu sasa hivi, ni bora kusoma wenyewe tu bila kulishwa maneno. Kitabu wewe soma elimu zote. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo hata sisi kuna baadhi ya mashehe wa Kisuni wana challenge mashia kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Kishia ni 1 2 3. Si wanasoma baada ya kusoma? Sasa kwa nini unizuie mimi nisisome? Unilishe maneno yako tu. Kwa hiyo sasa hivi lazima tuwe watu huru, tunakwenda unatafuta elimu kama vile tunavyokwenda kule shuleni tukasoma elimu ya shule ambayo ile si ya lazima kuliko elimu ya dini. Na ukiangalia misingi yake tumeletwa na makafiri hao, lakini tunaitumia, tunaisoma. Kwa hivyo kimsingi ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, lengo langu ni kwamba sisi wachache tuliokuja hapa kwenye hii maktaba, na leo ukituhesabu hapa, alhamdulillah tumekuja si haba. Kuna msemo anasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo kwa hivi tunavyokuja, mimi na imani kabisa kwa uradi huu tuliojiwekea, itafika kipindi watu wataelewa na hapa watu watakuwa wengi sana. Lakini kama tunakata tamaa, bwana Shekhe Kasonso, watu hawaonekani, basi na mimi bora nikanywe kahawa. Al-Fatiha, unakunywa kahawa. Sasa tutakuwa tumefeli sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai tu kwamba sisi ambao tumekuja hapa hatupotezi muda. Vitabu vipo na tunapata faida kweli kweli. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza wenzetu wale ambao hawaji hapa ili waje wapate faida hii. Na mimi nina imani maadamu tumeanza, hata mtume alianza peke yake, baadaye akaamini mkewe Bi Hadija, baadaye akaaminiwa na wale wakina Zaidi, baadaye wakina Abubakari, wakina Ali wakaamini, wakina Uthman bin Affan na matwaba, tukawa wengi leo. Kwa hiyo hakuna kitu kinaanza kirahisi rahisi. Kwa hiyo sisi ambao tumelipokea jambo hili kwa mikono miwili na tumekuja hapa, basi tuwe mabalozi vile vile wa kuwahimiza wenzetu wengine waje wapate elimu hapa. Na maana kuelimisha kuna kazi, Sheikh. Unaweza kumuelimisha mtu, bwana pale yupo nani? Sheikh Kasonso. Ah, Sheikh Kasonso mimi rafiki yangu, lakini pale bwana Sheikh utanisamehe. Mtu anasema hivyo.
Sasa hivyo sio hivyo. Kwa hiyo sisi tuwahimize watu, na unapomuhimiza mtu, ndugu yangu, muhimize yule mtu ambaye unamwona ana akili timamu. Maana kuna watu wana akili za kushikiwa. Au kumwambia kitu mpaka akamwambie mkewe, bwana ngoja nikampata ushauri kwa mama watoto, maana mke anamuita mama watoto. Aombe ushauri kwanza kwa mkewe ndio afanye. Yaani kuna watu wana matatizo, jambo kabisa unaliona lile la umuhimu, bado mtu unapoteza muda. Kwa hivyo kimsingi sisi ambao tushaamua kuja hapa, bado mimi naamini kuna watu wengi tu wana kiu ya kusoma na wanatamani wapate maktaba. Na huko mitaani Bukhari unaipata wapi shehe kwa njaa hii? Maana maisha yetu tunajua wenyewe. Bukhari na Muslim na vitabu tunavipata hapa, labda uende kwa shehe mkubwa shehe. Kwa shehe mashehe sisi ambao ukiamka asubuhi unatafuta 500 kununua miogo mitatu, kumiliki Bukhari nyumbani ni issue. Uongo. Tena wengine hata hujaiona. Ukifika maktaba ndio shehe ndio hii ndio unaiona hapa. Sasa kama hiyo ndio fursa tumepata, kwa nini tusitumie? Alafu anakaa mjinga mmoja, bwana pale usiende. Bwana, tuna mtihani sana. Kwa hivyo kimsingi tuambizane, na ikiwezekana hata kama kuna magrupu tulivyosema ya WhatsApp tumwe. Kama Sheikh Kasonso niliona mara ya mwanzo alituma zile picha za WhatsApp juu ya maktaba. Inshallah tutumiane tena hizi picha, wengine hata kwenye nani huko tutangaza, ili watu wapate faida. Itakuwa yani haina maana kuwe na kituo kama hichi alafu tukafanya ajizi. Kwa hivyo kwa hayo machache mimi nilikuwa nachangia tu mada kwa uchache, lakini kikubwa nilikuwa nazungumzia kwamba zama hizi ni alama za zama za elimu. Na zama hizi za elimu, ndugu zangu, kwenye mitandao kushakuwa na mtihani. Mtu anaweza akaweka Qurani lakini akachakachua, hata tafsiri akapotosha, akaweka Bukhari akatoa. Sasa ni bora mtu usome vitabu mwenyewe. Njoo tuje hapa tusome vitabu mwenyewe, na alhamdulillah mimi na imani tutapata faida. Kwa hiyo kwa hayo machache nafikiri yanatosha, na mimi nilikuja tu kuchangia kwa uchache, lakini na imani nia ni kuhamasishana na kuhimizana. Kila mtu aliyokuja hapa aliona jambo hili ni la kwake, alibebe, na kila mmoja akipata angalau watu watano akawashauri wakaja hapa, basi tutakuwa tumepiga hatua. Kwa hiyo inshallah, kwa hayo machache nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuliofika hapa, atuzidishie elimu na ufahamu, na wale wasiofahamu inshallah Mwenyezi Mungu awajalie ufahamu waweze kujua haki na waweze kuifuata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallallahu wa sallam Muhammadin wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kwa hayo machache Mungu atujalie tukutanishe tena wakati mwingine.